Katika tija tuna mchango mkubwa wa mbolea. Angalia viwango vya matumizi ya mbolea kwa hekta. Ile ya juu ni wastani wa kidunia ni kilo 137. Lakini utaangalia kwa wastani wa nchi mbalimbali tuko chini hata ya ile eneo kiwango la Malaba ambayo tumejiwekea angalau kilogramu 50. Na sisi tuko kwenye kilogramu 16.4 kwa takwimu za 2020. Lakini kwa matumizi ya mbolea ya ruzuku ambayo Mheshimiwa Rais ametoa, tumeona matumizi yameongezeka kutoka wastani ambao tulikuwa tunatumia kati ya 300,000 mpaka 400,000, tumefika mpaka 500,000. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo, kwa hiyo inawezekana takwimu assessment ikifanyika kwa sasa hivi takwimu zetu zitaongezeka. Sasa ukuaji katika miji pia ni eneo ambalo tunaliona linakuwa lina fursa nyingi pia, kwamba kadri miji inavyoongezeka watu wanahamia mijini na mabadiliko ya ulaji yanakuwepo. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wanapenda vyakula ambavyo vina thamani kubwa na hivyo vinavyoagizwa. Maana yake mwelekeo wetu wa kilimo pia lazima uendane na jinsi ambavyo walaji wanahitaji. Kwa hiyo unakuta kwa mfano mazao kama ambayo tunaagiza kama ngano, lakini pamoja na mafuta ya kula. Kwa hiyo hiyo ni fursa pia. Kwa mfano unakuta takwimu zinaonyesha kwamba Waafrika wanaoishi mjini wanatumia karibu 70% ya mchele wenye kiwango cha juu ukilinganisha na wanaoishi vijijini. Kija eneo lingine tena katika kuangalia juu ya eneo kwamba katika hayo mambo muhimu ni lazima tujitegemee sisi wenyewe katika uzalishaji kwa maana ya food sovereignty, lakini pia kutokomeza na kutimiza lengo la pili la maendeleo endelevu, ambapo lengo la pili nasema kutokomeza njaa ifikapo mwaka 2030. Lakini pia kuna changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi inayoathiri kwa 8% mpaka 22% ya uzalishaji. Na kwa hivyo kwa ujumla changamoto unaweza ukaziweka katika makundi yafuatayo. Kwanza, tija ndogo ambayo inasababishwa na elimu ndogo, matumizi madogo ya pembejeo, lakini uhaba wa miundombinu ya kilimo kama kwenye umwagiliaji na uhifadhi, ndio maana serikali inaelekeza kwenye uhifadhi, lakini pia upatikanaji wa mitaji kwenye taasisi za fedha na ushiriki mdogo wa wadau katika sekta binafsi, ikiwemo uhaba wa ardhi pamoja na ushiriki mdogo wa vijana na wanawake.